Sawa, niambie.
Hebu tuambie kwa namna ambavyo umeutazama mchezo wa leo.
Hapa nataka ukimwona mwizi piga ngumi, kuma mamaye.
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ukiona mwizi piga ngumi.
Siku ya leo tumetoka salama na nilisema mapema kwamba leo furaha ndio inaanza katika nafsi za Watanzania, hasa watu wa Simba Sports Club. Na kwa kila siku tunasema kwa sisi Waislamu au sisi kwenye lugha ya Kiarabu tunasema manjada wajida, manjada wajida, yani kwamba hakuna kitu kinaweza kikashindikana katika hii dunia. Mwenyezi Mungu anapopanga lake basi anaweza, na imetokea leo. Kwa hiyo wao wote wanaoibeza Simba Sports Club, wanaoongea vibaya kwa ajili ya Simba Sports Club, mimi nawaambia Simba sio timu mbaya. Simba ni timu bora Afrika. Simba ina nguvu, na ndio maana unaona ndani ya dakika 90 inakutafuta na inapata ushindi. Leo tumeanza kazi.
Ni kweli.
Sababu ya Ibrahim Ajibu ambayo imekwenda kuleta matokeo chanya kwa klabu ya Simba, unaionaje kwa sababu hajacheza muda mrefu?
Mimi nasema kitu kimoja, Simba ni sawasawa na mti ya matunda, kila mti mtamu, ila unabadilisha ladha tu. Umetoka mchungwa umeingia mchenza, hapo tumebadilisha ladha tu. Ametoka Bernard Morrison, ladha ile ile, ladha nyingine, lakini ameingia Ibrahim Ajibu.
Ndio.
Ibrahim Ajibu anaonyesha kwamba yeye yupo na bado yuko fundi na kazi imeanza. Kazi imeanza.
Kadi nyekundu ile inasemekana kwamba inawezekana ni kubebwa kwa upande unaonaje?
Kadi nyekundu inawezekana, inasemekana ya kubebwa. Hayo macho yako wewe mwandishi na maono yako, lakini refa, kamisa na wachezeshaji wote mchezo wameona ile ni kadi nyekundu halali. Wasikilize wachambuzi wanafiki katika media, nao wataongea hivyo hivyo kwamba kama wao ni wanafiki nao wataongea hivyo hivyo. Agwe mwanagwe mwanagwe. Agwe mwanagwe mwanagwe. Kagere funga.
Funga usiogope, funga.
Namtaka mama Yanga aje kumwaga
Kagere funga.
Funga usiogope, funga.
Simba ya sasa.
Hatuogopi mapambano, hatuogopi.
Agwe mwanagwe mwanagwe.